Kwa jina naitwa Deus Luziga, ni mtumishi, niko hapo Singida. Nimeambatana na kijana wangu anaitwa Adriano. Huyu mtoto alizaliwa 2017 mwezi Januari. Labda kabla hajazaliwa huyu, kati ya tofauti ya umri na mkubwa wake ni miaka 12. Kwa hiyo na dada yake alizaliwa mara ya mwisho 2005. Kwa hiyo 2005 tukaweza kupata mtoto, tumekaa wale watoto mimi nikawapeleka boarding. Hapo katikati kwa tulipata changamoto. Mimi kwa mama yangu mzazi ambaye ndio amebaki, tulizaliwa 9. Nikaona changamoto ya mama. Wewe mbona hutaki kuzaa? Maisha watoto watatu tu. Ilikuwa ni changamoto. Haya, nilikuwa na watoto wawili wa kike, mvulana mmoja. Wote nikawapeleka boarding. Wakirudi watoto wa kike wanalala chumba chao, mvulana anabaki peke yake. Baba, mbona mimi niko peke yangu? Basi ilikuwa ni changamoto kwa mama, hata sisi wenyewe. Sasa kama mtoto wa kike anakuambia mbona mimi niko peke yangu? Sasa mnabaki mnaangaliana tu, hamna cha kujibu. Sasa tulipompata mtoto 2017 ilikuwa ni faraja. Miaka 12 baada ya wale wakubwa wake. Sasa mtoto baada ya kuzaliwa, alizaliwa na afya nzuri, tukamlea, lakini ilipofika mwaka 2019 mwezi Januari ndio akaanza kuugua ugua sasa. Mara anachemka, homa homa, tunakwenda hospitali, akipimwa malaria, akipimwa hiki, hakuna tu. Napewa antibiotics, anapata dawa, anakuja na meza, tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tuliendelea na hiyo hali ya kwenda na akitibiwa kila baada ya muda wiki mbili. Sasa ilipofika mwezi wa 6 sasa ikawa ndio imezidi sasa. Kwa kweli, yani ile miezi miwili kwenda mwezi wa 6 hali ikawa ni mbaya. Anachemka hata usiku wa manane. Kama nilivyosema watoto wangu wako boarding, tuko watatu nyumbani. Haya, mtoto amechemka saa 7 usiku, mnafunga nyumba, mnaondoka kwenda hospitali. Saa 7 ya usiku naenda kule napimwa na nini, mnapewa dawa, mnarudi nyumbani. Anakuja na kupumzika. Nimekaa tena baada ya siku moja anachemka tena. Sasa hiyo hali ilikwenda, ilifika mahali sasa ilikuwa kila wakati. Asubuhi amechemka, mchana amechemka, asubuhi amechemka, anatibiwa. Ilifika mwezi wa 6 ni daktari, bahati nzuri hapa. Dokta, mimi nimechoka. Mtoto alipokonda alikuwa amekwisha kabisa. Mtoto amekonda. Sasa nafanya nini? Mbona sasa naona hata matibabu yanisaidia. Akaniambia bwana, kwa ushauri hebu nenda hospitali ya mkoa ya rufaa, kule wana vifaa zaidi. Basi tukaenda na mama yake kule, wakampokea, akafunguliwa faili, baadaye akaenda kuanza kuhojiwa. Basi mimi nikawa nimewacha na mama yake, na pia nilipewa, alienda kwenye chumba maalum cha mahojiano, akawa akatoa historia yote kuelezea, ikabidi sasa ndio kwenda kumpima TB, kuangalia kama anaweza kupata makohozi. Kukohoa alikuwa kohoi, makohozi hayaonekani. Sasa walipokwenda kwenye chumba cha kupima, wakasema tumuingizie mpira kupata makohozi. Wakamhurumia mtoto kwa afya yake jinsi alivyofikia na ule udogo, wakaona ni ngumu. Basi mimi nikawa nimerudi ofisini. Baadaye nikarudi majira ya jioni, nikakuta ameenda kulazwa kwenye chumba cha TB. Tukashtuka. Ni TB tena. Sasa kila anayekuja kumwangalia mlango pale ni chumba cha TB. Ilituumiza kichwa, TB ameitoa wapi? Nyumbani tuko watu watatu. Nyumba pale hatuna, yani hatuingiliani na watu, nyumba ina fence. TB ameipata wapi? Ilituumiza vichwa. Hata gesi moja ambaye ni jirani ilibidi arudi kwa daktari kuuliza, hivi yule mtoto mimi najua mazingira tunaishi, hivi kweli ana TB? Ambia ndio. Sasa alipigwa x-ray ikaonekana ana TB. Basi baada ya kuonekana TB alilazwa, baada akaanzishiwa hiyo dozi, akapewa dawa za wiki mbili. Tunashukuru Mungu, matibabu yalipoanza yote hatukuingia gharama yote. Na mimi nilishangaa x-ray huwa inalipiwa, lakini tukaambiwa bwana kuna mfadhili kwa amesaidia, kwa hiyo niendelee na matibabu. Kwa hiyo mtoto akapewa dawa za wiki mbili, akawa ameanza dozi. Baada ya siku mbili wakamwachia akarudi nyumbani. Sasa hospitali ya rufaa ni mbali kutoka mimi ninakoishi, kile kituo cha afya Sokoine ni karibu. Ikabidi nimpeleke kituo cha afya Sokoine na ile kadi yake akaendelea na dawa. Sasa akapewa dawa sasa za kumalizia wiki mbili kumaliza mwezi mzima. Lakini baada ilipofika baada ya mwezi hivi, simu mama yake akapigiwa. Wewe ndio mzazi wa fulani Adriano? Ndio. Huyu mtoto yuko wapi? Yuko nyumbani. Matibabu yake mmesimamisha? Hapana, anaendelea na matibabu wapi? Kuna kituo cha afya Sokoine. Basi.
Nyaraka zake basi mzifuatilie tu, mtazikuta hospitali ya mkoa pale mjini, mzipeleke kule. Kwa hiyo mtoto aliendelea na dozi. Bahati nzuri dawa ilimkubali, haikumsumbua. Kila asubuhi anamkorogea kama juisi anakunywa. Kwa hiyo alianza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa pili akawa amemaliza ile dozi. Kwa kweli alienda na gain. Wakati anaanza matibabu alikuwa na uzito wa kilogramu 14. Lakini mpaka anakuja kukamilisha matibabu daktari alimsimamia mwenyewe, daktari wa kifua kikuu pale kituo cha Sokoine, akawa na uzito wa kilogramu 19.5. Kwa hiyo daktari aliridhika na hali aliyofikia, basi akawa sasa dozi amemaliza akamruhusu. Lakini waliendelea kumtrace, simu zinapigwa, anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Baada ya hapo na shule tukamwachia na shule, maana afya ilikuwa imetengamaa, amekuwa vizuri, na naweza nikajivunia kwamba tangu amemaliza hiyo dozi alipopona mpaka leo sijampeleka hospitali mtoto. Sijui kuna nini kimejengeka mpaka leo hospitali hatujakanyaga tena. Kwa hiyo mimi kwa kweli naendelea kushukuru wahudumu, naendelea kuwashukuru wadau waliosaidia, kwa sababu huduma hizi tangu tumeanza mpaka tunakamilisha hakuna hata senti moja tuliyotumia. Kwa kweli tunawashukuru sana serikali pamoja na wadau wetu ECPAF ambao wako kwenye mradi. Kwa kweli tumefaidika, mtoto ana afya nzuri. Hapa nimetulia kwenye kiti napata kazi ya kumtuliza, maana ameshazoea kutembea tembea kucheza. Lakini hapo leo nina kazi ngumu, ananiambia twende nyumbani, mara twende tutoke nje.
Asante sana.